Turathime tukigua kiugo giaku, tucerere no twaririe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Salimia mwenzako muulize maisha inakupelekaje? Amen. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Reverend Dorcas kwa sababu ya kuni-invite huku. Nilikuja seminar huku Naivasha kutoka Friday, na kwa sababu ni rafiki yangu ya miaka mingi nikamwambia niko huku, akaniambia ni vyema tukuje tushikiane na nyinyi dakika kidogo. Na nataka pia kushukuru Elder Boro kwa sababu ya kuni-invite. Mimi nimesomea mambo ya families, tunasemanga family counselor. So mimi mara mingi mtaniona nikipatia familia mawaidha. Last week on Sunday nilikuwa Inooro TV Father's Day kuongelesha families. Na saa zile umeenda pahali kama hapo, utakuta watu wengi sana kwa familia wakikupigia, wanakwambia mambo mingi yenye inasumbua familia zao. Na kwa hivyo tukiongea leo, kwa sababu nitaongea dakika kidogo sana, kwa sababu ninajua that Women Guild wanakutana saa 7, nita make sure nimemaliza mbele ili tuweze kusaidika. Mimi nimetoka PCEA Kimonyo. PCEA Kimonyo iko Kenyatta Road, iko Kiambu County, kama unaenda Gatundu. Bwana asifiwe. Bibi yangu amewasalimia, hatukukuja naye, nimewaambia nilikuja huku kikazi. Saa zile niliambia Reverend niko huku, akaniambia ni vyema tukuje tushiriki na nyinyi tuongeleshe familia zetu. Sio ni kweli? Na nianze kwa kusema nimeshukuru kwa sababu ya kuniita, na kama mna pahali mtakuwa mkiandika hizi vitu zenye nitawaambia zitawasaidia sana. Ambia neighbor yako, my family must win. Mwambie familia yetu lazima ishinde. Mkiangalia Biblia vizuri, na nitawapeleka tu polepole kwa sababu mimi ni counselor, lakini mtaelewa venye nitasema. Saa zile Mungu aliumba familia, Mungu alikuwa anataka familia zetu ziishi kwa ushindi. Lakini ukiangalia zile mambo zinaendelea kwa familia zetu, utashtuka sana zile vitu zinaendelea. Juzi tumekuwa na kesi ambayo ilikuwa ilishtua Kenya mzima. Kijana mmoja alienda akarape mamake na akaua mamake. Ili happen Nakuru. Akaua mamake, lakini before amuue akamrape. Hizi vitu zimekuwa mingi sana. Juzi nimekuwa nikiongelesha shule ingine, na msichana akaniandikia karatasi akaniambia, mamangu alikufa miaka 2 iliyopita na babangu amekuwa akilala na mimi. Sitaki kushtaki babangu kwa sababu nikimshtaki nitabaki bila mzazi. Lakini nisaidie kwa sababu babangu ananitumia vibaya. Niko nimeenda tu kutembelea shule moja na hiyo ndio nilisema. Na ukiangalia unaona saa zile unakutana tu na watu kwa barabara, watu wengi wamevunjika moyo. Na hawavunjiki moyo juu ya venye maisha imekuwa ngumu, ni ya kwamba kwenye unafaa kupata amani, kwenye unafaa upate support, ndiko unaumia sana. Na no wonder leo nikasema ni vizuri tuongee. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 28 inasemanga, na saa zile Mungu alicreate familia, alikuja na maneno ine ya nguvu sana. Akasema, go, be fruitful, multiply, replenish and subdue. Mungu alikuwa anataka tukiwa huku duniani tukue watu wa kushinda, tukue watu ambao watakuwa wakitoka kwa familia yao na furaha mingi sana. Alafu sijui kama mna hizi scriptures zenye nitawapatia mwende msome, zitawasaidia sana. Ukisoma Genesis chapter 37 verse 9, Genesis 37 verse 9 inasema, siku moja saa zile Yusufu alikuwa anaota ndoto. Aliota ndoto akasema, na nimeota ndoto ya kwamba jua, mwezi na stars na nyota 11 zimeninamia. Babake akamuuliza, hiyo ndoto inamaanisha aje? Akasema kulingana na babake, babake akatafsiri hiyo ndoto akasema, unamaanishaje na hiyo ndoto? Akasema, nimeona jua, nikaona mwezi na nyota ngapi? 11. Na ukikumbuka vizuri sana, watu wenye wamesoma Bible vizuri watakwambia Yusufu alikuwa na brothers wangapi? 11. Kwa maanisha ukiangalia kwa familia, kila mtu kwa familia kuna ile mwangaza analetanga. Kwa sababu Joseph anakuja anasema, anatafsiri hiyo ndoto anasema, hapa jua ni babangu, mwezi ni mamangu, na nyota 11 ni nini? Ni watoto wetu. Kila mtu kwa familia anakuanga wa muhimu sana. Na naiwisha hata watoto wenye wananisikiliza hapa, mungejua Ukiona wazazi wako wanateseka sana, inaweza kuwa wewe ndio utakuwa nyota ya familia yako. Sasa shetani venye hufanya, akijua anataka kumaliza familia yako, anazimanga nyota yenye itafanya familia yako iangaze. Mimi nakuanga mkulima wa nguruwe. Na nimelisha nguruwe miaka mingi sana, hata sasa niko na nguruwe. Hata nataka nikitoka, kwa sababu nazileanga pahali panaitwa Uthiru, nataka kuenda kuziona juu siishingi huko. Na siku moja naweza kumbuka, kuna siku moja nikanunua nguruwe mbili kubwa sana. Lakini moja ilikuwa kubwa sana kwa sababu nilinunua ikiwa na mimba. Mwenye aliniuzia akaniambia, hii nguruwe yenye nimekupatia ni ile breed mzuri, hapo utatajirika ushangae. Na unajua mimi kama Mkikuyu tunakuwaga tunahesabu pesa hata before zikuje. Sasa nilikuwa nazifanyia hesabu. Na huko kwetu ukilisha kaguruwe kamoja vizuri utapata 4,000 ama 5,000. Acha tuipatie 5,000. Na akaniambia kitu sitaisahau, hii nguruwe inazaanga nguruwe 18. 18 times 5, wenye wanajua hesabu, uliza mwenzako 18 times 5 ni gani, nione kama ulienda public ama private. Muulize 18 times 5. 18 times 5 ukifanya vizuri, hiyo itakupatia 90,000. Ukitoa 30,000 za unga itabaki ngapi? 60. Sasa zile hiyo nguruwe yangu ilizaa watoto wawili. Nyinyi ni wabaya, mnaweza chekelea mhubiri. Ilizaa nguruwe ngapi? Nikakasirika sana, bibi yangu akakasirika, akasema hii kitu tuuze. Mimi hata nilikuwa nataka kuzichinja nikule, nikakumbuka huwezi kula watoto. Kitu ikaniambia hapana, lea nini hawa watoto wawili. Walikuwa watoto wawili wa mama. So mimi nikawalea nikiwa tu na uchungu, lakini saa zile walimaliza kunyonya nikauza mama ili at least nijirudishie shukurani. Lakini nikalea nini? Watoto wawili. Naweza waambia ukweli na Mungu ananiona. Hawa watoto wawili saa zile niliwalea, kila katoto kalipata watoto 18. Sasa nyinyi sio mko mnacheka saa hii, sinaona mmeshangaa. Kwa sababu nashindaga nikisema ukiona baraka za familia yako hazijabebwa na mzazi, zinaweza kuwa zimebebwa na nani? Sijawaita nguruwe, lakini mmejua venye nimesema. Na ndio nataka kusema kama tunaenda vizuri sana, mjue saa zote saa zile Mungu anakuanga anataka kuhifadhi watu kwa hii dunia, yeye huhifadhi familia. Na naweza patia example. Mnaweza kumbuka in Genesis chapter 6, na mkienda msome mtaona vizuri. Saa zile Mungu alikasirishwa na dunia mzima, alihifadhi familia ya nani? Ya Noah. Si mnakumbuka? Number 2, saa zile Sodom na Gomora walikasirisha Mungu sana, na Mungu akasema hii mji nitaumaliza na moto. Kuna familia Mungu alihifadhi. Ilikuwa familia nani? Ya Lot. Si mnaweza kumbuka? Lot akaambiwa toka wewe na bibi yako na watoto wake. Wakatoka yeye, bibi yake na nani? Na wasichana wake wawili. Lakini kumbuka wasichana wake wawili, mkienda msome Genesis chapter 19, juu najua mtapata time, walikuwa wana date vijana wawili. So Lot akasema, please malaika, before munitoe huku, hawa wasichana wangu wawili wako na vijana wawili wana date, simuache tu twende na wao. Saa zile Lot alienda kuambia vijana watoke, vijana wakamwambia hapana, sisi hatutoki. Bible inasemanga Lot, malaika wa Mungu akaambia Lot, harakisha, because usipoharakisha kutoka hata wewe utachomewa huku. Sasa ndio huyo Lot ameenda na bibi yake na nani? Lakini mnajuanga wamama wanapenda watoto. Bibi ya Lot akasikia watu wameanza kuchomwa huko nje, wakasema oh, wakalia wakalia. Bibi ya Lot kama mama akaangalia nini nyuma, kwa sababu amesikia kilio. Lakini kulikuwa already kumesemekana ukiangalia nyuma utakuwa nini? Ati umesema atakuwa nini? Kwani hamsomangi Bible? Ati atakuwa pesa, atakuwa mawe ya chumvi, si ndio? Akakuwa mawe ya chumvi. So nani atamalizia hapo? Bibi Lot na nani? Na wasichana wake wawili. Lakini hiyo story inamalizianga vibaya sana mkisoma. Hata kama Mungu aliwasave, mkienda sasa msome Genesis chapter 19 kukuja kumalizia. Sasa zile walienda wakakaa penye Mungu hakuambia wakae, nao wasichana wa Lot, the two daughters, wakawekea baba yake pombe, wakalala na nani? Na yeye. Sasa zile walilala na yeye, first born ya Lot. Sasa zile walilala na babake, wakapata mtoto anaitwa Moab.
Naona mkiangalia kwa Bible kama kuna watu Mungu alipunish sana ni watu wanaitwa Moabites, kwa sababu hakuna venye baba na msichana wake wanaweza lala pamoja wapate mbegu ya kubarikiwa. Mtoto wa pili, the second girl, wakalala na babake wakapata mtoto anaitwa Ben Amoni. Hii ni Genesis chapter 19. Ben Amoni pia ni mtoto, akasema Ben Amoni the father of Ammonites. Na naona mtaangalia kama kuna watu wawili wa Israeli walipigana nao in the Old Testament, it is Moabites and who? Ammonites. Na najua hiyo mnajua. Lakini mimi sitaki familia zetu zimalizie kama familia ya Lot. Mimi nataka familia zetu zishinde. Na familia zenye hushinda zinakuanga na W5. Naziita the 5 W's ama 6, hata tuziite 6. The 6 W's of a winning family. What have we called them? The 6 W's of what? A winning family. Na mjue saa zile tumekuwa na familia, mjue familia ni wazazi na watoto. It doesn't matter whether it is a single family ama mko na baba na mama, as long as you are a family, you can win. It doesn't matter whether you come from a single family or whether you come from a family of two parents. There is no family that should fail in life. Sasa nataka kuwapatia secrets zenye zinafanyanga familia zishinde. Na familia zikishinda, naweza kwambia hata huku nje upigwe aje na watu, mtu anasema kama venye mzungu alituambia, east or west, home is the best. Lakini mjue kama kwenye nyumbani mko na shida, utakuta unatoroka nyumbani kwa sababu hata kama umepigwa na huku nje, afadhali ukufie nje kuliko urudi wapi? Nyumbani. Sijui kama mnashika. So tuangalie hizi W6 ambazo zinafanyanga family ishinde. Na mjue naangalia wakati kwa sababu sasa ni 12:17. 12:37 nafaa kuwa nimeketi ili wamama waachwe kwa kanisa. The first W, tell your neighbor worship. Lazima kama familia inataka kushinda, familia yote ambayo ina shida lazima ikuwe na madhabahu ya Mungu. No nginya family hiyo itikire kuiga Ngai as part of the family. Kwa sababu kama kuna mtu anachukianga family ni shetani. Na shetani anaweza tumia njia yoyote kumaliza familia. Shetani anaweza tumia hata accident kumaliza familia. Shetani anaweza tumia immorality kumaliza familia. Shetani anaweza tumia drugs kumaliza familia. Unakuta kuna katoto kamoja kenyu nyumbani ndiko kana kunywanga pombe sana. Lakini ukiangalia familia yako kwa nchi ya kiroho, unajua shida yetu sisi wote huku tunaangalianga tu familia zetu kwa macho ya kimwili. Lakini ungeingia kwa kiroho uone venye Mungu anaonanga familia yako, utashtuka kujua huyo mtoto mwenye ameharibika, ameharibika kwa sababu shetani ndiye anataka kuharibu ili familia yenu ifanye nini? Ikwame. Na naona kama kuna kitu ningetaka kuwaomba, na mimi nawaambia kitu yenye mimi hupractice kwangu nyumbani, lazima familia yenu ishikane na madhabahu. Huku sijakaa sana, sijakaa huku sana Karagita, lakini najua mkienda nyumbani hamtakosa vibao zimeandikwa Muganga kutoka Tanzania, si ndio? Mkiangalia na saa zingine mkaage hapo, wacha saa zote kusema nimekemea aende. Mtu saa zingine unakaaga hapo unasoma hiyo kibao. Ukisoma hiyo kibao utakuta amesema familia yako iko na shida, ungetaka bibi, ungetaka mzee. Sijui kama unasikiaga wakisema hivyo. Hawa wazee wanatoaga wapi? Wanatoaga kwa boma ingine ili wakuletee, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu. Lakini lazima ushikane na mtu mwenye hakuangi wa kuharibu, na huyo ni Mungu. Familia ikishikana na Mungu, mambo ine lazima ifanyike. The family that worship, number one, they must be committed to Jesus Christ. Lazima wapende Yesu na watetee Yesu. Nimekuja kurealize ukitetea Yesu na yeye hukutetea. Ukipigania Yesu na yeye hukupigania. Ukifuata Yesu na yeye hukufuata. That family must be dedicated to Jesus Christ. Lazima mufanye jukumu juu chini, mkuwe mnaishi maisha yenye inafurahisha Mungu. Yeah, number two, you must resist the devil. Lazima mutoe shetani kwa familia zenu. Kuna familia mimi wacha niwaambie, na mchungaji wenu atawaambia hivi. Mimi I think hata the last time nilisoma kwa kanisa yetu Inaweza kuwa ni mwezi wa pili. Nimekuwa nikitembea. Sasa mimi, na unajua wakikuwa nasemanga kutembea kwingi, mi nimeona. Sitaisahau na sitaki kusema juu nimeambiwa niko online. Kuna familia moja najua pahali Murang'a, acha tu niseme lakini sitasema kijiji gani. Mzee anatoshana kama ni mzee kuliko chairman wetu kidogo hapa, Chairman Eldaburu. Lakini huyo mzee kwa bahati nzuri alikuwa ametafuta tupesa tupesa, akakuja retirement. Kumbe bibi yake akashikana tu na wamama venye wamama wanakuanga na magroups ikudisia tumia, wakashikana sana mama bibi yake na nawaambia story, mimi sipeanagi story za jaba by the way, hizi ni za ukweli. So bibi yake akaambiwa na wamama, huyu mzee venye amekuja atakukalia sana, kwa sababu sasa mzee alikuja alianza kumwambia na hii, unajua mzee sasa anakuanga na huko nje, sasa amekuja retirement nyumbani, akaanza kumwambia na hizi chama naonaga ukitembea na wamama sitaki kuziona. Sasa mama anakuwa haendi chama venye alikuwa naye. Wamama wakamwambia hapana, kwa nini unafikirianga sisi hatukaliwangwi juu tumekalia wazee nini? Wazee wetu. Akaambiwa kuja tukupeleke pahali penye tumepeleka wazee wetu wanakanga tu wamezubaa. Na akapelekwa pahali Murang'a, sitawaambia ni wapi. Akapatiwa kitu, akaambiwa hii kitu wekewa mzee wako, utakuanga unaenda pahali unaenda hata ikukuliza. Na ni ukweli ndivyo kulifanyika. Sasa ile kitu ilinitushua ni hii. Na hii kitu naambia nikiwa kwa madhabahu. Kutoka 2023, sasa huyo mama alifanya hivyo mpaka 2026, huyo mzee alikuwa anaenda haja ya kubwa table room. Wacha niseme na kikuu muishike na uzito, ameaga metha-inĩ. Na tulimzika last year September. Sasa ile kitu iko mbaya, na ninataka kuambia wanawake wetu hivi, especially wa Kikuyu, kwa sababu mimi nimetoka Central. Shida ya kuleta madhabahu ya shetani kwa nyumba ni ya kwamba as long as iko kwa nyumba inakulanga waliomo na wasiokuwemo, kwa sababu hiyo ni madhabahu. I wish sasa hivi mtu venye tunaongea na nyinyi mngeona watoto wa huyo mama venye wanakaa, kwa sababu shida ya madhabahu ya shetani ukishaileta kwa nyumba, unajua ni kama venye, na sijui kama mshaiona hivi, mtu alete nyoka kwa nyumba, kanyoka tu kadogo, unajua kakiguro kwa nyumba sikatataga mayai wapi? Kwa nyumba. Kakitaka mayai kwa nyumba, kakikuwa kakubwa, katakula mwenye alikaleta na wenye wako nini? Wenye wako hapo. I wish mngeona watoto wa huyo mama saa hii, walevi, hata hawajui kenye wanafanya. Wanakufa tu mmoja mmoja kwa sababu kuna madhabahu walile. Ningewaomba tafadhali wenzangu, najua mko kwa church, lakini wacheni na madhabahu zenye si za Mungu. Kuna kitu ilifanyika, hizi kamera saa zingine zinafanyanga nisipee watu story. Soko moja, mchungaji mmoja akaambiwa aende aombee soko moja, sitaki kusema ni ya wapi. Wamama akasema kuja, unajua kwa soko, hata mkiona watu kwa soko kuna kuanga na watu wenye wanaomba Mungu na kuna watu wanakuanga wanaomba vitu zingine. Mchungaji mmoja na mnamjua, sitaki kuambia ni mgani, akakuja akaambiwa please kuja mama mmoja tu jeni, na akamwambia pastor, kuja uombee hii soko yetu, ni kama kumekuwa na mambo ingine haijulikani nini. Pastor kukuja akasikia tu Mungu amemwambia story ya ukweli, kwanza ni kaunti yenu, si ati ni mbali. Akaambiwa please, kuna kitu tunasikia kwa roho ufanye. Hebu ambia wa mama, unajua hizi masanduku mnakaliaga za nyanya. Ati kundora ta mutoe, ni mui mathanduku ma nyanya. Akaambiwa hebu ende ukiwaambia watoe hizi masanduku. Ati huyo pastor anatuambiaga kuangalia alikuta basin. Unajua hizi basin tunakuanga tunaosha mikono. Ziko na soda ya Fanta na chura ndani. Kumbe hao mama wameendea majini wakaambiwa ukitaka kuuza sana bora hii chura ikunywe nini? Uliza mwenzako, wewe utakunywa soda ama utapee chura? So mjue hii dunia tuko, kuna watu wanatumia majini, kuna watu wanatumia nguvu za giza, na kama wewe hakuna nguvu umeshikana nayo, hawa watu hutawashinda. Na ndio tukasema ukitoa shetani na wewe weka madhabahu ya Yesu Kristo. Ya mwisho, make sure you live a godly life. Wacha kujichanganya. Mungu hakaangi na watu wenye wanafanya nini? Wanajichanganya. Na hiyo nitawarudishia tena niwaambie, As long as umejichanganya, Mungu hawezi kaa ndani yako. Wacha niwaonyeshe kitu. Elder, nipatie hiyo maji yenye umenipatia tafadhali. Hii maji Elder amenipatia ni safi, lakini ningeweka uchafu, hii maji haiwezi kuwa nini? Safi. Kuna watu wako hapo, mko kanisani, lakini shida yenyu mumejichanganya sana. Na unakuta maisha yako haisongi, una shida tu kwa kanisa, piga duru tu, lakini wacha nikwambie, until you change your life, Bible inasemanga we are temples of the Holy Spirit. So number one, we are what? Temples. But we only can allow the Holy Spirit to live in us as long as we are what? We are holy. Na shindanga nikiambia watu, na muache nitumie hii kitu. Tuseme hii ni kikombe. Hata nikiweka hii kikombe maji safi, lakini kikombe yenyewe ni chafu, hiyo maji ni safi ama ni chafu? Mimi nitawaomba, hata mimi mwenye mnaona nikiwahubiria hapa, I am not perfect, but mimi sijichanganyangi, kwa sababu nimekuja kurealize kukaa maisha mzuri inafanyanga naye Mungu akae ndani yako. Lakini utakuta, mimi naweza waambia kuna miaka nilikuwa najichanganya. Kuna miaka nilikuwa najichanganya, unakuta uko kwa kanisa lakini ile maisha unakaa si maisha straight. Lakini na mimi niwaambie, kwa sababu naweza waambia hiyo kweli, na mimi zile mashida zilikuwa zimeniandama ni mingi sana, kwa sababu na yeye shetani anajuanga hapa niko na njia ya kufanya kitu hapa. Unakuta kwa sababu pengine ya kupenda wasichana huko nje, Mungu anakupatia pesa, unakuta tu ni kama shetani anajuaga M-Pesa pin ya mtu. Ukipata 15,000 unaona wasichana wamekuandikia baby tuma kwenda. Sijui kama mnashika what I'm talking about. Tell your neighbor, live a godly life. Give God a mighty clap kama mnashika venye nataka kusema. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, ngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ingĩkona ũru. Oh, Mwathani nĩnjũĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa itangĩnyona. Na mkimalizia hiyo, mkienda kusoma about worship, msisahau kusoma Acts chapter 6 verse 4. Acts chapter 6 verse 4. Acts chapter 6 verse 4. Mimi hii kitu imeniongoza kwa maisha yangu yote ya Kristo. Disciples walisema aje, ama tuwaite apostles, walisema and we shall give ourselves to the word of God and prayer, and we shall give ourselves to the life of prayer and the word of God. Hizo vitu mbili ukikuwa serious nazo, maisha ya mtu sana hubadilika. Nini na nini? The word of God and what? Prayer. Hiyo ndio inaitangwa personal devotion. Saa zile hauko church, Monday mpaka Saturday, do two things. Prayer and what? The word of God. Yule kijana tumekuja naye anaitwa Jackson, na mtamuona pale nje, kuna vitabu ataonyesha zangu. Hata kwambia kwa sababu amekuja kutembea kwangu, hata hii wiki tumekuwa naye kwangu.
Kwangu kuko na nyumba ya maombi. Hiyo nyumba naingianga tu saa zile sina kazi, naenda kuomba na kusoma neno. Kuna mtu mmoja alinichallenge akaniambia, "How old are you?" Uliza your neighbor, uko na miaka ngapi? Na umwambie tu akwambie. Amekwambia kuna miaka ngapi? Muulize, muulize question number 2, muulize question number 2. Sasa tuanze na nyinyi, si ndio? Msalimie kwanza, mwambie neighbor, how old are you? Si akwambie. Haya, mwambie question 2. How many verses of the Bible, muulize, how many of verses of the Bible unaweza jua bila kusoma? Mwambie akwambie ngapi? Muulize kama unajua tu, mwambie kama unajua tu that Jesus wept, no wonder you are weeping. Because kuna mtu aliniambia ile miaka uko nayo unafaa kuwa unajua hizo scriptures bila kuangalia Bible. Kama uko hivyo, no wonder maisha yako iko na shida. Why tu shida hapo, Jesus wept, Jesus, no wonder you are weeping. Take the word of God serious and take the Bible seriously. Kitu kingine ya tatu ningetaka muangalie, be fasting. Tell your neighbor, be fasting. Ya, si saa zote, oh, no, kuna mtu hata kuna chakula kwa mdomo, tulale yake sapa, si kwanza umeze hizo. Shetani lazima tumshinde na kufu. Ndio la korado, tulale yake. No, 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 no. Be a person of the word, be a person of prayer and be fasting. Utashtuka venye maisha ya mtu hufanya nini? Hubadilika. W number 1 ilikuwa gani? Worship. Wacha tuende W number 2. W number 2 inaitwa wilderness. Tell your neighbor wilderness. Masaa yetu ni mzuri, msiajali. Mimi naangalia masaa na nawaambia saa 7 tutakuwa huku, hiyo naweza wa promise. Wilderness ni kumaanisha saa zingine kila familia mtapitia shida. Hakuna familia hapa maisha yenu inakuanga nywe. Lazima saa zingine hata ile mama alikuwa anakuja kutoa ushuhuda hapa, huyo ni season anapitia, kwa sababu hakuna mtu hapa maisha yake inakuanga nywe. Na nyinyi wenye hamkusimama hapa kulia, machozi yenu inawagoja. Si ati juu ni lazima kuhivyo, hiyo ndivyo maisha iko. Saa zingine kuna siku Yesu alikuwa anapita huku akiambia watu, I rebuke demons. The same Jesus kuna siku alisurrender kwa msalaba akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani. My God, my God, why have you for? Sasa hizo hizo wakati zitakuja. Hata mimi kuna siku nimepitia maisha ngumu sana. Maisha inakukalia, maisha unashindwa inapitia wapi. Na ningetaka kuambia familia, kama familia yenu saa hii inapitia machungu, maisha hamjui itaendea wapi. It's like you are going through darkness. Ningetaka mkumbuke P5. Ambia your neighbor 5 P's of going through wilderness. Number first P, be positive. Ikaraga wĩ positive atĩ gaka no karũhuho karahĩtũka. Ĩno nĩ nduma na gũtirĩ nduma ĩtũragwo. Ona kũngĩtuka ũmũthĩ, rũciũ no gũgakĩa. Be positive. Ndũkanareke Saitani aheherere meciria maku. Usiwahi patia shetani an opportunity to whisper to you. Na saa zile tuko tunasoma Genesis chapter 3, we see Satan as a person who comes to whisper to people. Alikuja akaambia Eve, na si mngekula hii tunda mtakuwa mzuri, kwa sababu shetani is very good in whispering. Please do not allow Satan to whisper negative thoughts. Be positive. No ngoimĩra. Mũthenya ũmwe no gũgakĩa, rũciũ no gũkagĩra, gũtigũtũra ũguo, gaka no kahinda ndĩragerera. Tell your neighbor, be positive. Unafaa wa John kwana atia kũmĩte ta ngoma we mũndũ ndaragio. There is something my mom anashinaga akituambia, mũthenya ndurumagwo. Na mũthenya ũtarĩ ũrathira ndwĩkaga atĩa? Ndurumagwo, tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Betty Bayo alituimbia akatuambia kuna kuanga na Mungu wa how which hour? 11th hour. Mũthenya ndwĩkaga atĩa? Ndurumagwo. No ũrokĩra rũcinĩ wokĩra kwana atĩa wa John? He kũma. Nduge kũma. Ũguo ũrera andũ moige maige atĩa? Mũthenya ndwĩkaga atĩa? Tell your neighbor, be positive. Number 2, be prayerful. Tumesema 5 P's. Be what? Be prayerful. Mimi nashindanga nikiambia watu, a closed mouth is a closed destiny.
Wacha nirudie hiyo tena, nitawaexplainia what I mean. A closed mouth. Ndukanareke Saitani ahinge kanua gaku ona hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mathĩna-inĩ. Na ningetaka mkipata time, kwa sababu mimi am a Bible teacher, mwende msome Jonah chapter 2. Msome nini? Jonah chapter 2. You'll be shocked to realize hata Jonah akiwa ndani ya nini? Ati ndani ya boat. Jonah akiwa ndani ya samaki. Na nitaomba siku ile mtani-invite huku tena, mkuwe mmeweka screen so that tuko tunaona verse, si ndio? Jonah akiwa ndani ya samaki alikuwa anaongea. Mwende tu msome Jonah chapter 2. When Jonah was in the boat, he was still speaking. Kwa sababu alijua hata kwenye niko bado hata huko Mungu wako. Msitikie shetani akufunge nini? Mdomo. Na mimi nashindanga nikisema kama unaweza piga simu kutuambia mashida zako, pia unaweza fungua mdomo uambie Mungu shida zako. So that saa zile Mungu atakuja, mimi naangaliaga saa zingine ni kama Mungu anakuwa kwa ofisi. Anakujanga anauliza malaika, leta prayer request zenye zimeletwa leo, akute yako. Kwa sababu tu si story ulikuwa unapiga, hata pia huko juu ulifanya nini? So that Mungu akisema leta hiyo file ya request, akute hata kama Mama John alikuwa anapitia shida, at least alifanya nini? Aliomba. Kuna wimbo tunaimba, omba omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Dada, omba omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa. Ni vizuri saa zingine kuomba Mungu, Ngai we nũĩ ndirĩ na hinya no njigua, Ngai ndirikana. No ũremwo nĩ kũhoya mahoya maingĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ndatindaga akĩhoera bũrũri, ona ndũkahoere Ruto, amba wĩhoere. Tigana na Gachagua, amba wĩhoere. Ngai nũĩ gwakwa, nĩ ũrĩa gwakwa kwĩna thĩna, tondũ nĩ ũiguaga mahoya, ũi njigua, ũi ndirikana. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũtua kũrora failo cia prayer request, at least marũa maku makorwo me hau. No ti gũtinda haha nĩ umire gwaku, wathi kwa mũtumia fulani, mwaririe, wa John nĩ wanyũmĩrĩria, Ngai wa John. Tigana na wa John, aria na Ngai ũrĩa ũiguaga mahoya, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, atĩ ndonye harĩ we, ndonye harĩ we. The third P is patience. The third P is what? Patience. Saa zingine it takes time. Si vibaya kugojea. Kuna verse juu kwenye iko lakini inasemanga I waited patiently and God heard my prayers. Kuna siku moja nilikuwa nahubiria wanaume nikawaambia saa zile Samson alikatwa nywele na saa zile Samson alitolewa nini? Macho. Mkisoma Judges chapter 17 na hizi verses nawapatia mwende msome, zitawasaidia sana. Biblia inasema kitu moja Filistini hawakujua ni ya kwamba nguvu ya Samson ilikuwa wapi? Kwa nywele. Bible inasemanga Samson akaenda akaambia kijana fulani aende amsaidie kushika the pillars of what? The building. Kuna pahali ningetaka muende msome, na kama kuna mtu ako na bado aniangalie, inasemekananga and the hair of Samson began to grow. Nayo njuĩrĩ ya Samson ĩkĩanjia gwĩka atĩa? Gũkũra rĩngĩ. He njuĩrĩ ĩkũraga na mũthenya ũmwe, he njuĩrĩ ĩkũraga na ũtukũ ũmwe. Samson nĩetereire, ona weterera no ũtige gũtũthreaten. Niĩ Ngai aga kũnjigua by Friday no ngeita. Reke ngũmakie ũkwĩita tũke macakaya. Kwanja macakaya andũ matirĩ thoni, maheo cai maigaga nengera mbovuru ĩna Blue Band. Tũgũka na tũrĩe na tũriganĩrwo na mũtũrĩre wĩke atĩa? Mũndũ nĩ omagĩrĩria, mũndũ nĩ ejikazaga. Na nĩkĩo ndindaga ngĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa ũragerera thĩna, mũndũ nderaga Ngai amũcokerie mahoya, eraga Ngai nyongerera hinya. Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera Nyongerera. Number 4P is people. What is it called? People. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atũmaga makũnyitĩrĩra mũndũ. Nĩ njũkĩte kũ realize mĩaka ĩrĩa mĩingĩ ngoragwo ndĩna thĩna mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩragerera koritũ, hatiagaga mũndũ ũmwe Ngai ekaga atĩa? Atũmagĩra mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuaga mũtharaba, when Jesus alikuwa anabeba msalaba, msalaba ikakuwa ngumu, alikuwa anagongwa na mshipi anatoka nyama. Akafika pahali anaona hata wenye wanamwambia bebe msalaba hata hawampatii maji. Alifika pahali miguu yake ikakosa nguvu, akaanza kutembea na magoti. Wenye watu wameona hiyo filmu watawaambia penye tu ameanguka kwa magoti, kuna mzee mmoja alikuja akaambia Yesu, naweza kusaidia kubeba msalaba. Huyu mzee alikuwa anaitwa aje? Simon of the Cyrene. Hapo ndipo mtu anaombanga mtu, we nĩ ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte, nĩũĩ ciana ciakwa igacoka cukuru Tuesday, nĩũĩ ndirĩ na mbeca, no ndagũthaitha ndũmĩra mũndũ. Na ũngĩaga gũtũma mũndũ ahe mbeca, reke ngĩkinya kũu gũthiĩ gũkora principal kana head teacher, ngakora ũndũmanĩire, tondũ Ngai nĩ atũmaga kĩ? The last P is called promise. What is it called? God is a promise keeper. Ũngĩikara na Ngai, ũtuĩke mwĩhokeku kwĩ Ngai, Ngai nĩ aigaga kĩ? Kĩrĩkanĩro. Ngai ndahanaga andũ aya tũndĩtaga gũkũ. Anakwambia mimi, ninyi young people ndiũĩ kana nĩ mũndĩtaga tũmũndũ tũbani. Gakwĩra na promise sikuachi. Gagacũna ma, gacũna nginya tĩri. I promise, promise. Ũkĩinũka mũciĩ ũcio gwĩka ũũ, agakwandĩka tuacha, akakwambia relationship ni mwecheche. Githĩ mũtiũĩ ũrĩa mũrandĩkagĩra? Tondũ mũndũ wa thĩ no akwĩrĩre kĩndũ age kũhingia, no Ngai ndahingagia, ndagakũhingia. Bible ĩtwĩraga maũndũ merĩ about God. He maũndũ merĩ ma Ngai matacenjagia. Number one, God is not a man. That is number one. Ngai ti mũndũ. Number two, God will never lie. Angĩgakwĩrĩra kĩndũ, nĩ ageka atĩa? Nĩ agoka. Niĩ ndana date, rĩu ti ũguo inyuĩ mũraiga ũguo. Niĩ ndana date mũirĩtu, ngamũtũmĩra fare oke. Ngatinda hau stage ũguo nginya ndarage icio rĩu nĩ Nissan 13 ithiĩte. Nginya ũgacimenya number plate KBL, ĩgakũhatũka ciraihũra ũrĩ o hau. Tamaka mũirĩtu ũcio ndokire. Ona ũrĩa mũratheka atumia ona inyuĩ mũtirĩ ega. Tondũ mũndũ wa thĩ no akwĩrĩre kĩndũ age gũka, no Ngai ndagũka. Na ndindaga ngĩra andũ in my TikTok, Dr. Paul K. Wandere, Ngai no acererwo no no arĩũka. Ngai no aikare no no arĩũka. Because our God is a promise keeper. Give God a mighty clap if you get whatever I'm talking about. So W ya mbere yuma worship, W ya kerĩ yuma wilderness, W ya gatatũ ya family ĩteithagia family nĩ kĩndũ gĩtagwo warmth. Rĩu reke ithiĩ na ihenya mũno nĩ ũndũ wa time. Warmth. Atĩ family yothe, ndĩna ndagĩka 7, family yothe yendaga gũ succeed mũhuro wa riũa ĩsucceedaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo warmth. Ngũmũhoya family-inĩ cianyu mũkorwo na practice ya maũndũ matatũ. Number one, love one another. Love one another. Mũtumia wakwa ndanoka, but I can tell you, tondũ rĩu ndaikara Naivasha kuma Friday, kĩrĩa kĩrangenia kũinũka nĩ atĩ ndathiĩ gũkora andũ manyendete. Ndinathiĩ gũkora andũ a kũhũthĩra, ndinathiĩ gũkora andũ manjĩkaga ũru, ndathiĩ gũkora andũ manyendete. Ona baba wanyu mwendei ũguo ahana, mamu wanyu mwendei ũguo ahana. Na ona inyuĩ ciana mũtige gũtũhũthĩra atĩ tuoka na kĩrĩa tuoka, we korwo kĩrĩa ũgũtwĩtĩtie angĩkorwo gĩtirĩ hau ndũrona. Mam, umeleta book, rĩu ona handũ wambe ũrore kĩrĩa arehire, ũrarehe thĩna nĩ kĩrĩa atanarehe. O ũguo ahana mwende. I will never forget. Cukuru ndathomaga na ndikwenda kũmũgweta tondũ mwanjĩra ndĩ online. Twathomaga na kamwana kamwe maimĩte thĩna-inĩ mũno, walikuwa wametoka kwa shida mingi sana. Sisi tukivisitiwa na shopping, tukivisitiwa na chapo, mwanake ũcio avisitagwo nĩ cũcũ wao na makorobea. Ndirĩ ndariganĩrwo avocado. Cũcũ wao agoka na kĩondo kĩihũire avocado nyingĩ. Akamwĩra ndikwenda kũmũgweta tondũ ndakandore. Areherwo akerwo atĩrĩrĩ, rĩu maya rĩ, wenderie andũ kũu wone mbeca cia kũgũra kiwi na tissue.
Na tamaka, that is how my classmate survived. Alikuwa analetewa maavocado karibu 60 na ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũbuka tũrabuka. Njigĩra mabote meru, njigĩra o. Can I shock you as we talk with you? Mwanake ũcio nĩ ariganĩirwo nĩ maũndũ mau mothe, akĩyũmĩrĩria, akĩona wendo ũrĩa cũcũ wao arĩ naguo, akiuga nani cũcũ ndegũtũra na thĩna. No, ndiũĩ kana nĩ mwĩ nyamũ ici ciĩtagwo Safaricom, no na manyamũ maya ma Safaricom metaga ma booster. Mũndũ ũcio no arũgamirie nyamũ icio Kenya ng'ima na arĩhagwo 700,000. Na ũrothi wone nyũmba ĩrĩa cũcũ wao akĩirwo, tondũ thĩna ndũtũraga. Andũ acio marĩ na wendo. I want to request you as a family, nĩ twendanaĩ. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ, mũno na ũndũkamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ. Gĩai na wendo. Angĩkorwo kwanyu mũciĩ mũtirĩ na nyama, rĩai terere ũcio na gĩkeno, tondũ kaba terere wĩna cama na wendo gũkĩra nyama ĩtarĩ na wendo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhingagĩra nyũmba ĩyo mũkamenya Ngai tũtirĩ na mbeca cia iria, no korwo kwĩna turungi tũkũnyua na wendo. Gũtirĩ kĩndũ kĩhotaga caitani ta kuona bamĩrĩ na kĩ. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ ngwenda mũkorwo nakĩo nĩ forgiveness, kũrekanagĩra. Mũtumia rekera mũthuri waku, mũthuri rekera mũtumia waku. Angĩkorwo maũndũ marĩa aragwĩka ndaragwĩka ena njĩra njũru, ndaragwĩka gũkũnina, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Nĩ tũrekanĩrei. Wa gatatũ wĩtagwo forbearance. Forbearance nĩ kĩ? Kũũmanĩrĩria. Mwanake ũcio waku ũranyua njohi no agacoka. Ona prodigal son nĩ acokire kwao mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Ithuĩ kwĩ kagui tũreraga, kagui tũreraga, ino tũgui tũtũ twa nyũmba, he mũndũ watũheire kagui tũtũ twĩtagwo atĩa? Chihuahua. Tũgĩkarera kairĩtu kagui gathaka we ka white gathaka, nĩ mũndũ watũhete, na ithuĩ tũkiuga gaka tũgũkaiga wega. Unfortunately, ndiũĩ harĩa karacomokeire, ta karakomirwo nako nĩ ngui 17. Tũrarakarĩte tũraigua ta tũngĩgate. Ũrona ngui, wuu, thĩ mũtirakĩmĩona rĩu nona ũrĩa mũrandora ũta ũrĩa ngui ciĩkaga gũkũ nja. No ciana ciakwa irokire iranjĩra aca, tondũ nĩ gatuĩkire ga bamĩrĩ tũgacokie kĩ? Ĩĩ, no nĩ karekire. Rĩu he mũndũ ũranjĩrire wenda gatikagĩe mwana ũkahe bururu. Koguo angĩkorwo he mũtumia ũrendia bururu wa ngirũndi, ũnjohere bururu ngirũka. But you know what I'm talking about. Andũ mendaga gũikara magĩkaga atĩa? Makĩũmanagĩrĩria. Ciana ici citũ nĩ iragerera challenge nyingĩ mũno, na rĩmwe nĩ igũthiĩ cikore nĩ cinyuire drugs, ingĩ cikore nĩ cingĩrire maũndũ-inĩ matarĩ mega, ingĩ nĩ iheirwo nda, ingĩ nĩ ciĩkire ũru. Nĩ tũmanĩrĩriei. By the end of the day we are still what? One big family. Hũrĩrai Ngai rũhĩ angĩkorwo nĩ mũrenda kũnyita ũhoro. Number 4, nĩ ũndũ wa time, nĩ kĩndũ gĩtagwo wisdom. Ngwaria ũhoro wa ithano nĩgetha ndĩkie. What have we called it? Wisdom. Ngũhoya aciari aitũ arĩa me haha, Ngai aromũhe ũũgĩ wa gũtongoria ciana ici. It's very difficult time. Kwĩna mabuku twandĩkĩte harĩa nja, na mũngĩigua no mũhote kũ afford ciringi 500. He ibuku rĩa Fathers mũrĩrore hau, he ibuku rĩa Parenting mũrĩrore hau. Ciringi 500 ti mbeca nyingĩ, no ndũngĩaga ibuku harĩa nja megũkorwo me hau na Jackson. Just look whether he ibuku ũngĩthoma. Kwanja athuri othe mangĩona kabuku kau getagwo Father Makes the Difference, no kamũteithie mũno. Ũũgĩ nĩ ũteithagia, tondũ no wega rĩmwe tũgakorwo twĩna ũũgĩ ona wa gũtongoria gwitũ mũciĩ. Ũũgĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Bible Proverbs chapter 24 verse 3 yugaga by wisdom nyũmba nĩ yakagwo. Psalm Proverbs chapter 14 verse 1, mũtumia mũũgĩ akaga gwake mũciĩ, no mũtumia kĩrimũ. Koguo nĩ kuonania nyũmba yakagwo na ũũgĩ. So Ngai aromũhe ũũgĩ, na Psalms 14 verse 1, Ngai aromũhe ũũgĩ wa kũhota gwĩka atĩa? Gũthoma. Na mũngĩhota aciari, thomithiai ciana cianyu. Ũngĩthomithia mwana ũmũthĩ, ndũramenya kana mwana ũcio nĩwe ũgoka gũgakombora kwanyu mũciĩ. Geragiai mũtikarekage ciana cianyu cingatwo cukuru. Gerai, mwĩyumei, mwĩtũmei. Na nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ W ya gatano, work. Tell your neighbor work. Na nĩ nguga kaũndũ njiguire chairman akĩmwĩra. Rĩmwe tũthiaga kuma Monday nginya Saturday. Ngai atwĩrire tũkarutaga wĩra thikũ cigana? Ithathatũ, no tũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai kĩ? Thikũ ĩmwe. Nĩ kuonania Ngai onake nĩendete tũkĩruta wĩra. Nĩendete, angĩkorwo Bible nĩ yugĩte work for 6 days and rest for one day, that means even God values work. Kuna church nilikuwa nimeenda kuhubiri ya ACK, nilikuwa nawaambia work is worship. Ona hĩndĩ ũrarutĩra Ngai wĩra, Nĩ kũmũtungata ũramũtungata. Ngai ndombire itĩ, Ngai ombire mĩtĩ. Nĩ mũndũ wa thĩ atue mĩtĩ ĩyo ĩtuĩke kĩ? Itĩ. Ũcio nĩ wĩra no gũtungata Ngai. Na Ngai angĩgakũhe wĩra, wone tũbeca tũnini, ngwenda divide mbeca ciaku na njĩra ĩno. Number one, when God gives you money, number one, save some money. Tell your neighbor, save some money. Ii mũndũ ahũthagĩra mbeca ciothe. No mwathiĩ gũthikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ TikTok-inĩ nĩ kĩega mũno. The second S of money, share. Angĩkorwo he mũndũ wĩna thĩna na we wĩna ũhoti wa kũmũteithia, mũhe. Bible yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũthĩni, nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũkombagĩra. Number three, strategize. Mbeca nĩ ciendaga kũbangĩrwo. Ndũkanarĩhwo ciringi 500 by the time ũrakinya gwaku nyũmba wĩna 20. Nĩ ũrĩa ũrĩire indo bara. Ĩkĩra mbembe ya 100 na gachumbari. Rĩu nĩ ũthiangĩte ũgacemania na mũndũ wa matumbĩ, gũtha merĩ na biribiri. Rĩu rĩ ũrarĩa indo. Ũgacemania na mũndũ wĩna kĩratũ kĩa yellow, ĩĩ gĩkĩ nĩ gĩkũhanana na blouse yakwa ndagũrĩte. Angĩkorwo ndũkũbangĩte kũgũra rĩ, avoid using that. Ũgathiĩ Nairobi ũgũthiĩte kũgĩra mboga cia gũita, ũgakora tũmithi, ĩkĩra tũnana tondũ twĩna offer. Nĩ ũgwĩkĩra tuothe hamwe. Rorai tu ũru atumia. Tell your neighbor, strategize. No ya kana nĩyo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, so SWO. Mũndũ nĩ ahandaga mbeca ciake kĩ? Kĩgongona-inĩ. He kaũndũ kamwe chairman wanyu aiga na nĩndakenda mũno, no niĩ ndakandĩka different, no njuge nĩwe wathomithia. Aiga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenya mbeca cia kũrĩa na mbeca cia kũhanda. Niĩ ndandĩka haha ndaiga atĩrĩrĩ, differentiate between bread and seed. Differentiate between what? Bread and seed. He mbeca ciũkaga ta rĩngĩ warora igana ũkamenya atĩrĩrĩ, ciringi 10 nĩ cia kũhanda kĩgongona-inĩ, no ciringi 90 nĩ cia kĩ? Nĩ cia kũrĩa. Cia kũrĩa thiĩ ũkarĩe, cia kũhanda wĩke atĩa? Tondũ ningĩ wahanda ciothe ndũkũrĩa. Na hĩndĩ ya magetha magoka ndũgakora hĩndĩ wĩna hinya wa kũrĩa. Ningĩ warĩa ciothe rĩ, ũgakĩgetha kĩ? Mũndũ ũrĩa ũheanaga kwa Ngai, nake Ngai nĩ amũheaga. Githĩ tiguo? W ya mũico njikare thĩ nayo, na nĩyo ndĩrenda gũikara nayo thĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo njĩra W ya mbere, the first W, worship. The second W, the third W, warm. The fourth W, wisdom. The fifth W, work. The sixth one, nikae chini na hii, is wellness. Tell your neighbor wellness. Tuko kwa hii mwezi yenye tuko, we are talking of men and depression. Wanaume wengi wanajinyonga sana. Kuna village moja na huko kwetu Kabete last week wanaume wa sita walijinyonga. Sitaki kuitaja hapa kwa sababu saa zingine wanaume wanafaa kufundishwa how to handle stress and depression. Vijana wanajinyonga, wanaume wanajinyonga, but nitataka kuwa request vitu. Kama mnataka kuishi maisha mzuri, tell your neighbor, do four things. Number one, rest. Tell your neighbor rest. Kwanja ona inyuĩ atumia, na mũreke ndĩmwĩre, tiga ũmũthĩ tu twamũra mũtigwo mũinũkage, tiga gũtindaga kanitha, thiĩ mũkahurũke. Na mũtikangue ũru, hurũkagai. Mwari twamũtiga gũkũ kanitha, ningĩ mũtikaime gũkũ hwaĩ-inĩ. Mume gũkũ 2:30, mũthiĩ mũgatubĩre. Nĩ mũrenda ũrĩa ndĩrenda kuga? It is good to rest. Mwĩrĩ nĩ wendaga gwĩka atĩa? Kũhurũka. Number two, sleep enough. Tell your neighbor, sleep enough. Tiga gũtinda ũkĩgarũra. Koma na one toro. Hata nyinyi youth, nyinyi niwaambie, wacha kwenda na simu kwa bed. Sleep, quality sleep nĩ njega. Na once in a while, wakomera gĩkondoro thutha wa mĩaka 3, garũra. No rĩu gĩkondoro gĩaku gĩcorire karima ona ciana ciĩciragia ndũrĩ kuo, na he handũ ingirire gatagatĩ ũũ. Ĩra your neighbor, cenjia gĩkondoro. Rest as rest. Number two, eat well. Tell your neighbor, eat well. I have not said it a lot. I've said eat well. Na indo iria njega itirĩ goro. Mũndũ nĩ athiaga bara akĩrĩaga kĩembe rĩa kĩgwa. Indo icio nĩ cirĩ nutrients. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Tigana na cukari rĩa kĩgwa. Gũtha iembe rĩa thate na mbovuru. Wakĩrĩa wega. Tell your neighbor, eat well. Nyua maĩ maingĩ. Ta rĩu maĩ maya mwandehera haha, maya no ndingiuma gũkũ itaninĩte maya. Maya makĩrĩte thota. Tondũ maya matirĩ na chemical. Eat well. Number two, have good laughter.
Caria arata me wana mũgathekaga nao. Mũndũ nĩ marenda gũikara na andũ marakia cũrũ o gũtheka. Good laughter is good. Ti gũtinda tũimbĩre ũguo mwathani arogocwo. Tiga maũndũ maingĩ. Thĩ ĩno ndĩrenda stress. Athuri arĩa me haha thiĩ mũkone mũbira thaa 11. Ikarai muone ũkoiga mbu. Tondũ gũkũ waiga mbu tũkuona ta ũgũrũkaga. No kũu waiga rĩ, no gũkũ jaji. Ikaragai na andũ mena John. Gĩtheko nĩkĩongagĩrĩra thikũ. Wa kana rĩ, share your problems. Share your problem. Waigua ta he maũndũ magũtindĩkĩte mũno, caragia mũndũ ũgeka atĩa? Ũkeitũrũrĩra. A problem shared. Mũcarie mabuku maitũ harĩa nja ciringi 500 mũrore kana he ibuku mũngĩenda, ibuku rĩa fathers, ibuku rĩa parents, he tũmabuku twĩ hau mũrore na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwĩre mũtungatĩri wanyu nĩ ndĩmwendete mũno. Na mũmwĩre nĩ ndakena nĩ opportunity ya kũnjĩta. He kaũndũ mwathoma? Rekei nyone kana he kaũndũ mwathoma. Mũtikĩre mũtungatĩri wanyu arathimwo. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Na sisi tuombikiwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana.